Vipi? Kama mgonjwa eh? Sasa we mwenyewe umeshasema. Umesema kabisa mimi nina kiharusi. Maana yake nilikuwa mgonjwa. Sijielewi shida nini?
Hata kama Damima, yeye ndio alikuwa anakufichia aibu yako na kukustiri mbele ya jamii. Leo kapatwa na tatizo baada ya kujifungua. Tena kapoteza mtoto. Lakini badala ya kumsaidia, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kumnyanyasa na kumnyanyapaa. Ndio haki hiyo dada?
Kaka, umesema amenyanyaswa au amenyanyapaliwa kwa kipi? Kwa lipi?
Tena wewe Teo, kaa kimya. Huwezi kukataa kabisa. Wewe ndio kumletea mke wangu nepi na bambino.
Aka? Jamani, silikuwa zilo. Ni kwa sababu ya kumstiri asije akalimbwanda.
Kaa kimya. Tena ngoja nije kufundisha adabu.
Mwache nipige aone. Mwache nipige uone. Nipige uone kama sijakulukia kung'oa meno mbele kwa baki na seble. Pige uone. Pige.
Mume wangu, huna sababu yoyote ile ya kufanya hivi. Tumepushe wewe ibilisi. Sawa, naomba unisikilize mimi mke wako. Nakuomba.
Wewe sogea mguu huo. Sogeza mguu wenyewe huo wewe.
Wewe sogeza, kwani ukiambiwa uelewi?
Kama vile sida haioni anafanya makusudi.
Mola wangu, kwa huu mtihani uliompatia mke wangu, tafadhali naomba mpunguzie ugumu wa maswali, na kama kuna lolote alilokosea, tafadhali naomba umpunguzie adhabu.
Sasa nasema hivi, tuelewane. Kikao sasa nimekisitisha kwa muda huu. Kila mmoja akafanya shughuli zake, abadilishe nguo. Shida imekuwa kubwa hiyo. Kila mmoja akavae nguo zake sasa. Maana hii shida. Ai. Hizi shida. Hey. Jamani. Hivi yule mtu ambaye anaimbaga mtu akiwa amekuwa kikoyozi, yule mtu unamkumbuka? Ile nyimbo ya kikoyozi ile.
Nakumbuka.
Hebu nipe kidogo. Nipe mara moja.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Wifi kakojo anangu
Katitia moto.
Ah, basi.
Unajua kuna kitu kimoja.
Kesho asubuhi mtaimba jamani.
Sawa, kuna kitu kimoja. Mnaweza mkazaliwa 6, 7, lakini mmoja anakuwa kidogo kama majinuni eh.
Ndio huyu ndugu yetu sasa.
We mtu mwanamke kabisa kikoyozi huyu, lakini yeye anatetea, oh Mungu, naomba unisamehe. Kamfanyia kosa gani na koyo hili?
Anamsingizia Mungu vitu kama hivi.
Alafu tujiangalie mara mbili mbili. Nakwambia mtoto atamaliza maororo. Mtoto atatumalizia maororo.
Mpaka vitanda
Kwao wanakaa juu juu ya maororo, sie tena tunajiumiza mbavu.
na chaga zake.
Shida hii.
Mume wangu, nina ombi.
Ombi gani mahbuba wangu?
Naomba tumchukue Zena tukaishi naye kwetu.
Asante, unaweza ukaenda. Kwa nini unataka tuende na Zena?
Yeye pekee ndo alikuwa anajua thamani ya maumivu nilionayo. Pia natamani nikakae naye tu asije wakamharibu na tabia zao mbaya.
Ni kweli, si tu kufanana na marehemu mama, bali amerithi mpaka tabia. Lakini ngoja nitamuita baadaye niweze kuzungumza naye, kama atakubali, ili tuweze kwenda naye wote nyumbani.
Ni mkarimu sana. Nitafurahi kama tutaishi naye wote.
Limepita hilo mahbuba wangu.
Asante mume wangu.
Pia, kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila usaidizi au matibabu yoyote hupelekea kuchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo. Hivyo pia husababisha uvujaji wa kinyesi na mikojo bila kujizuia. Mara nyingi kuzaa kabla ya umri sahihi imekuwa chanzo kikubwa cha fistula kutokana na.
Kutopevuka kwa njia za uzazi pamoja na nyonga. Kwa mtu ambaye ana dalili hizo za fistula au kwa mtu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa fistula, piga simu namba 18 18 24. Asante.
Mke wangu, mbona kama ugonjwa unafanana na dalili za ugonjwa ulionao?
Haswa mume wangu, huenda ikawa hiyo ndio njia mojawapo ya mimi kupona. Hebu wapigie.
Dada, huko hospitali wamekwenda kujisumbua tu.
Umaliona hilo mlogo wangu eh? Umaliona
Kumbe je, yule na familia yake ni wachawi.
We Bulenda, we umajuaje?
Kipindi unaumwa watu walisema tukuhamishe, la sivyo watakumalizia.
Kumbe una mengi mlogo wangu eh?
Dada, hujiulizi kwa nini Mama Sakina alimpiga?
Hilo nalo neno.
Na usikute hata mtoto wa kaka yetu alimla wao nyama. Sasa basi, shoga anatumikia adhabu. Si unajua si mizimu yetu ilivyo mikali.
Umasema mlogo wangu, lakini wewe leo mi umanitoboa masikio. Nilikuwa sisikii wala sioni. Ai, wanaalamu wabaya eh? Aya nini tena?
Shani huyo. Karibu mwanangu.
Sani.
Jamani, he mama.
Ai, Sani huyu mwanangu. Ai, umeingia. Umeingia Sani mwanangu. Sani mama. Karibu mwanangu, karibu. Aka.
Asante mama.
Jamani. Ai. Naona huyu mjukuu kama ananisikia.
Ete.
Aya. Umependeza mwanangu, nikuvunjie vidole sio kapata sira. Hey. Aya mwanangu, karibu. Karibu huyu tena nasema akitoka mwanamke huyu mie mwenyewe kabisa kankono.
Eh.
Ai ai ai. Haya. Sasa huko utokako?
Nzuri mama.
Haya, umewasa salama huko nyumbani?
Uko wote wazima.
Ah, karibu sana mwanangu.
Asante.
Bulenda. Haya tena ulezi wako ndivyo umeingia huo.
Huu ni wa kwangu.
Ah, lakini usiwe na wasiwasi. Nimeshasema mwenye nafsi yangu. Hapa akitokea mwanaume, mimi semeji yangu, wewe nsumbako.
Dada bwana.
Lakini kama anatoka mwanamke, soga yangu. Soga yangu kabisa, soga yangu kabisa.
Ila mdogo, lakini mtoto asichukue pesa, akichukue wenyewe. Manake unajua nyumba za mjini tena.
Shoga yangu kazi itakuwa nayo. Unamjua mama.
Sina nini? Anakuja hapa kijijini nitalea mwenyewe. Mula ukifika tunakwenda shamba, unazila.
Kwa hiyo umeamua.
Nakulima tena.
Ah, tena na yeye atalima tu.
Mama.
Haya, karibu mwanangu.
Asante, nimekuja nimeshushwa na gari hapo. Nikaa naangalia bodaboda, amna, nikapandisha kile kile.
Umepanda kila kilima yenyewe mwenyewe?
Mama.
Lakini hakuna shida. Pengine huyo soga yangu anataka kuya haraka. Mazoezi. Mazoezi tu hayo mwanangu.
Nachosha.
Pole mwanangu, karibu mama.
Asante mama.
Ah, ni makumasi.
Nimewamisi, nimemisi viazi vyako.
Kukumasi tu mwanangu.
Anapenda kula mwanangu.
Sani.
Ashasema kabisa viazi.
Mdogo. Kila mama akipika vile.
Majibu yenu yameshatoka na imeonekana mgonjwa wetu anasumbuliwa na ugonjwa wa fistula.
Kwa hiyo dokta, fistula ni ugonjwa gani?
Fistula tunasema sisi ni uwazi ama shimo ambalo linatokea kati ya njia za haja kubwa pamoja na ndogo, na mara nyingi mgonjwa anapata choo ama haja kubwa pamoja na ndogo kwa pamoja. Muda mwingine hata nikuta amesimama tu vinatoka bila kujitambua.
Labda Fistula inasababishwa na nini?
Ndio, asante sana. Ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza sisi tunasema ni gynecological ama obstetrical. Kwa Kiswahili ni sababu za kiuzazi. Sawa eh? Inaweza kutokea wakati anakwenda kujifungua, amejifungua, amekaa muda mrefu bila usaidizi wa daktari, au yuko mahali ambapo sio sahihi pa kujifungulia, manake alikuwa anajifungulia nyumbani, sawa, mimba imekaa muda mrefu, mtoto amekaa muda mrefu mlangoni bila kutoka, sawa, au mtoto alikuwa ni mkubwa akashindwa kutoka, au njia ilikuwa sio sahihi, njia ilikuwa ni ndogo na mtoto ameshindwa kutoka. Hizo tunaita sababu za kiuzazi, tunaita obstetric neglected obstruction labor, sawa. Na vile vile inaweza pia ikasababishwa na malignancies, sisi tunasema kansa ama uvimbe, sawa. Na kwa wanawake mara nyingi uvimbe wanaopata wao ni uvimbe wa shingo ya kizazi. Hii pia inaweza ikawa sababu ya kupata fistula. Na pia sababu nyingine ni ya umri mdogo. Ameanza mapenzi katika umri mdogo, akaja akapata ujauzito katika umri mdogo.
Mdogo.
Nafikiri kama nilivyosema pale mwanzo, sawa, utakuta anakwenda kujifungua lakini mwili wake hauko tayari kwa ajili ya kujifungua.
Mfano mke wangu hana umri mdogo, ana uwezo wa kupata mtoto. Sasa hii fistula, ili tatizo la fistula amelipataje?
Asante sana. Umri umeruhusu, lakini nimekueleza kuna sababu nyingine. Mbali na umri mdogo, umri unaruhusu, lakini amepata ujauzito, hakupata tunaita antenatal care. Sawa, hakuhudhuria kliniki, hakupewa maelekezo, hatukuifuatilia mimba toka anapata ujauzito mpaka anakaribia kujifungua. Na bahati mbaya hakushauriwa kujifungulia wapi? Hospitali. Sawa. Lakini sababu nyingine naweza kawa hizo zote mbili hana, lakini alienda kufanyia operation. Sawa, akapata tunaita trauma. Sawa, akaumia wakati wa kufanyia operation, au amepata hata ajali, trauma yoyote ile inaweza kupelekea akapata fistula.
Dokta, tatizo hili mke wangu anaweza kupona kweli?
Asante sana, swali zuri kabisa. Tatizo hili linatibika na yeye sio wa kwanza kupata tatizo hili. Naomba kwanza hiyo muwe na amani, sawa eh?
Sawa sawa.
Linatibika na matibabu yake yanakwenda vile vile kutokana na sababu,
Sawa sawa.
sawa eh?
Sawa.
Kwanza tutawashauri mkubaliane na hali kama ninavyofanya mimi, sawa? Asijione yeye ndio pekee duniani amepata tatizo hilo, hiyo moja, sawa? Mbili, tunafanya repair. Tushasema ni uwazi, sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo tutafanya repair kwa ajili ya kurekebisha ile sehemu na kuifunga, njia ya haja kubwa ipite kwenye njia ya haja kubwa, haja ndogo ipite kwenye haja ndogo.
Ndo.
Kama ni uvimbe ama kansa, ukiwahi hospitali mapema, sawa, unapata matibabu mapema na tatizo haliwi kubwa mpaka kuja kupata fistula, sawa eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri nimewajibu vizuri.
Dokta, matibabu yake yatachukua muda gani?
Nafikiri haitozidi ndani ya siku 14.
Okay. Sawa sawa.
Na maelezo yetu mimi nakabidhi kwa nesi wangu. Hawa wanaenda kwa ajili ya fistulotomy. Ya, kwa tunawaandaa kwa ajili hiyo, kwa hiyo utawapeleka wodini na taratibu zote kwa ajili ya hiyo procedure naomba zifuatwe na tuandae kwa ajili ya procedure. Naomba mtaongozana naye nesi wangu hapa kwa ajili ya kwenda wodini. Karibuni sana.